Chelewa huko, lakini nakukaribisha katika jina la Yesu. Mimi ni mchungaji Askofu Joseph Lomunyak wa kanisa la PEFA Kimana na askofu katika jimbo la Kajiado PEFA. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambapo nataka kukuletea fundisho la Pasaka kwa dakika chache siku ya leo, na kisha nitaendelea na ujumbe huu siku ya kesho saa 10, na ninaamini ya kwamba Mungu ataenda kukubariki. Wacha tufungue kwa neno la maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, ninakuinua Bwana, ninakutukuza kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante maana ya Ijumaa Kuu hii ambayo Mfalme tunaiadhimisha siku ya leo, tukikumbuka wakati Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliangikwa msalabani, akawa mwanakondoo wa Mungu kuzichukua dhambi zetu. Asante Mfalme, tunakushukuru sana na kukuinua maana ya baraka hii kuu ambayo ulitupatia hata tukapata wokovu kupitia mwanao wa pekee Yesu Kristo. Wakati huu ninaombea kila mmoja ambaye ananisikiliza. Bwana Yesu, najua ya kwamba kuna wengine ambayo wako katika hali ngumu, lakini Mfalme, ninajua ya kwamba kwa masaa kama haya pia nawe ulikuwa umepitia hali ngumu na nzito, na wewe unajua vizuri sana jinsi ya kuwasaidia watu wako wanapopitia magumu na mazito. Hivyo naomba umsaidie msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye ana hali ngumu anapitia, Mfalme, ukamfariji, ukamtie moyo. Bwana wa Bwana, ninajua ya kwamba una nguvu na una uweza. Hivyo ninakukaribisha Mfalme wa ajabu, ukanisaidie ninapoleta neno lako kwa watu wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba na kuamini. Amen. Msikilizaji, ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo, na nataka kukuletea fundisho hili la Pasaka. Tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka. Tutasoma mistari kadhaa na tunakumbuka siku hii ambayo ni siku kuu ambayo inaelezewa katika kitabu cha Kutoka sura ya 12. Na sherehe hii ya siku ya leo ama maadhimisho ya siku ya leo yana msingi katika neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka. Hapo ndipo Mungu alipotoa agizo kwa wana wa Israeli jinsi watakavyokuwa wakiadhimisha hii siku ambayo tunaiita siku ya Pasaka. Basi nitaenda kusoma kutoka kwa neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 12, na nitasoma kuanzia mstari huo wa kwanza. Ni mistari kadhaa ambapo tunakuomba tu mahali ulipo uweze kunisikiliza kwa makini. Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 13. Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na Haroni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mstari wa 5, mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuivua viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapopiga nchi ya Misri. Bwana alibariki neno lake kwetu siku ya leo.
Wacha nisome pia andiko hapo chini kidogo, mstari wa 29 hadi 32. Baada ya tukio hili la kumchinja mwanakondoo kwa kila nyumba ya Israeli, ni nini kilichofuata usiku ule wakati walipomchinja kama neno la Mungu lilivyowaagiza, na kisha wakapaka damu kwenye miimo ya milango yao wana wa Israeli? Usiku ule nini kilichofanyika katika taifa la Misri? Hebu tusikie kutoka mstari wa 29 hadi mstari wa 32, hiyo hiyo sura ya 12. Biblia inasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asipokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni. Huyu sasa ni Farao amepata hili pigo la kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza. Akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Haleluya. Tunaona katika andiko hili ambalo tumelisoma ya kwamba utangulizi wa andiko hili tunataka tuweze kufahamu wana wa Israeli walikuwa wamekaa katika nchi ya Misri kwa miaka 430, na tunajua jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyojikuta katika taifa la Misri wakati ambapo Yusufu alipouzwa na nduguze kama mtumwa kwa sababu ya nyota yake kung'aa, na wakaona huyu amekuwa tishio kwetu, afadhali to get rid of him, wakamuuza Yusufu. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu Yusufu baadaye alijikuta katika nchi ya Misri, na katika nchi ya Misri akawa katika nyumba ya Potifa, mkuu mmoja katika taifa la Misri. Na baadaye tunajua alipokuwa pale aliendelea kumcha Mungu na kibali cha Mungu kikawa juu yake, lakini bado akapatwa na tatizo nyingine, akajikuta yuko gerezani. Na alipokuwa kule gerezani, basi baadaye Mungu akafanya njia na akatoka na akatafsiri ndoto ya mfalme, na ndoto hii ikasababisha Yusufu kuinuliwa na kuwa mmoja wa wakuu katika taifa la Misri. Na basi tunaona ya kuwa katika hali hiyo njaa ikaingia katika taifa ambapo Yakobo baba wa Yusufu na wale vijana wengine wa Yakobo walipokuwa wakiishi, na ikawa hakuna mahali watapata msaada isipokuwa Misri. Na walipoenda Misri kutafuta msaada, kumbe wasijue yule waliyemuuza kwa sababu ya kumwonea wivu ndiye amefanyika mtawala, ndiye amefanyika mkuu, na ndiyo njia ambapo sasa wataweza kupata wokovu wao. Ndio itakuwa siku ya mwanzo ya mwaka kwenu, na muwe mnafanya jambo hili kukumbuka jinsi Mungu amewakomboa kutoka kwa utumwa wa Wamisri. Wapendwa, tunaona ya kwamba baadaye Biblia inatuambia ya kwamba Yesu Kristo katika Yohana 1:29, wakati Yohana alipokuwa akibatiza, tunaona ya kwamba akazungumza na kusema hivi katika Yohana 1:29, alipomuona Yesu anakuja akazungumza na kusema hivi. Siku ya pili yake akamuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hili jambo ambalo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nataka kukuelezea kwamba Agano la Kale, matukio ya Agano la Kale, Mungu wetu ni Mungu wa mpango. Ikawa Tukio ambalo lilifanyika kwa wana wa Israeli ili wakombolewe kutoka kwa utumwa wa Wamisri ni tukio ambalo Mungu alikuwa amepangia pia lije kuwa tukio ambapo litaleta ukombozi kwa wanadamu wote kutoka kwa kifungo kingine ambacho ni kibaya zaidi, ambacho ni kifungo cha dhambi. Na Mungu akajua ya kwamba katika hili tukio ambapo aliwafanyia wana wa Israeli ni maandalizi tu ya kuja pia kuwakomboa kutoka kwa utumwa mwingine ambao ni mbaya zaidi, ambapo ni utumwa wa dhambi. Na ndiyo maana katika Agano Jipya, siku hii ya leo ambapo tunaiadhimisha siku hii ya Pasaka, ikatokea ya kwamba naye Mungu ameamua kuwakomboa wanadamu kutoka kwa utumwa wa dhambi, na ikawa Yesu Kristo alipozaliwa akaja kufa kwa kipindi ambacho pia ni hiki kipindi cha Pasaka, ili Mungu aweze kumtoa Yesu kuwa mwanakondoo ambaye anazichukua dhambi za wanadamu wote. Mpendwa, tunaona ya kwamba Pasaka ilikuwa ni sherehe ambapo ilikuwa inaashiria upya na mwanzo mpya. Na hata siku ya leo tunaona ya kuwa Pasaka inatukumbusha upya, maana inatukumbusha wakati ambapo Mungu alimtoa mwanao wa pekee, mwanakondoo wa Mungu ambaye anazichukua dhambi za wanadamu. Na katika Yesu Kristo Mungu akahukumu dhambi, na kupitia huyu Yesu mwanakondoo wa Mungu, Mungu akatoa njia ya sisi kama wanadamu kuondolewa kutoka kifungo ambacho ni kifungo cha dhambi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba Ezekieli 36 mstari wa 26, nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu, nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Tunaona ya kwamba Pasaka inaashiria Mungu kuwafanya watu wake upya, kuwapa moyo mpya na kuondoa moyo wa mawe, moyo mgumu kama ule moyo wa Farao. Tunaona ya kwamba katika Pasaka tunakumbuka pia wakati ambapo Mungu alitoa mwanakondoo wake wa pekee Yesu Kristo kuzichukua dhambi za wanadamu. Biblia inasema hivi ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, tubuni basi mkamgeukie Mungu, dhambi zenu zifutwe, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Mungu. Wapendwa, Farao alikuwa amefanya moyo wake kuwa mgumu, lakini tunaona ya kwamba katika pigo hili ambapo lilikuwa pigo la 10, pigo ambapo lilisababisha wazaliwa wote wa kwanza katika Misri, wazaliwa watu ambao walikuwa na cheo kama Farao mwenyewe, wazaliwa wa mtu ambaye alikuwa mfungwa, mtumwa, wazaliwa wote wa kwanza katika Misri wakawa wameuawa na malaika wa kifo. Lakini Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba kila jamii katika nyumba ya Israeli iweze kumchinja mwanakondoo. Na hapa tunaona ya kwamba Mungu aliweza kushughulika na jamii, akaamua kuleta ukombozi wa taifa kwa kufanya jambo kwa kila jamii, kila nyumba. Na ndiyo maana hata wakati huu wa Pasaka tunapoiadhimisha, ninataka kusisitiza ya kwamba ni muhimu sana kwa sisi kujua ya kwamba Mungu anajali familia. God cares about each family, the basic unit of society, family. God cares for every family. Wakati maagizo haya yalipotolewa, tunapoangalia neno la Mungu katika kitabu hicho cha Kutoka sura ya 12, Biblia inasema ya kwamba mstari wa pili wa tatu ya kwamba semeni na mkutano wote wa Israeli mkamwambie. Ni kweli Mungu aliongea na mkutano wote, lakini Mungu akasema siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu akatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba yao. Yani per every household, every family. Leo tunapoikumbuka Pasaka, ninataka kukwambia ya kwamba inatukumbusha ya kwamba Mungu anajali kuokoa na kukomboa kila familia. Mungu hakudili tu na taifa la Israeli kwa ujumla, lakini tunaona ya kwamba alidili na kila familia. Kila familia ilihitajika kuchukua wajibu ya kumchinja mwanakondoo, na katika kumchinja huyu mwanakondoo, ulinzi wa kila familia ilipatikana kupitia damu ya mwanakondoo. Mpendo, nataka kusema ya kwamba leo familia tuko manyumbani, makusanyiko kwa sababu ya hali makanisani hatukusanyiki, lakini nataka kukwambia ya kwamba Mungu anajali familia. Na leo ninataka kusema ya kwamba katika taifa la Israeli Mungu akaambia kila familia ichinje mwanakondoo, na ikishachinja huyu mwanakondoo wapake damu kwenye miimo ya milango ya kila nyumba. Hii ni kusema ya kwamba kila familia itakombolewa kupitia damu ya yule mwanakondoo. Mahali popote pale ulipo, ninataka kukutangazia ya kwamba familia yako inapata ukombozi kupitia damu ya mwanakondoo. Na taifa la Israeli likaokolewa, likaepuka malaika wa kifo. Biblia inasema usiku ule malaika wa kifo akapita katika Misri, na kukawa kilio kile hakijawahi kuonekana katika taifa la Israeli, katika taifa la Misri. Kila nyumba malaika wa kifo akatembelea. Na mpendwa, huyu malaika alipokuwa akitembea kwa kila familia, kila nyumba ile ambayo haikuwa na ishara ama alama ya damu, malaika aliingia na akamtafuta mzaliwa wa kwanza, na mzaliwa wa kwanza akauawa. Wale walioponea ni wale peke yao ambapo damu ya mwanakondoo ilikuwa imeweka alama katika milango yao. Leo ninataka kusema hivi kwa kila jamii na kila mtu ambaye ananisikiliza, wapendwa, katika kipindi hiki ambapo ni cha Pasaka na ni kipindi ambapo sisitizo lipo ni ya kwamba watu wakae manyumbani, ni vizuri kutumia huu muda na kuweza kujua ya kwamba Mungu alimtoa mwanakondoo wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Wewe unayenisikiliza, yamkini hata hauna kondoo hata moja, hata kuku pengine huna, ama ng'ombe ya kuchinja. Na hata kama ungalichinja ng'ombe ama uchinje kondoo siku ya leo, Biblia inatuambia ya kwamba hakuna ondoleo la dhambi isipokuwa kupitia kumwagika kwa damu. Na leo Mungu alimtoa Yesu Kristo kama mwanakondoo. Yohana alipokuwa akibatiza, akavuviwa na Roho Mtakatifu, na alipomwona Yesu ndio huyo akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Niko hapa kukuelezea kila familia, kila mtu ambaye ananisikiliza, ya kwamba taifa la Israeli liliepuka janga la kifo, liliepuka mauti kwa sababu ya kumchinja mwanakondoo, kwa kupokea agizo la Mungu, kupokea mwelekeo ambao Mungu aliwapa ya wao kupona wakati Mungu anapiga pigo la 10 katika nchi ya Misri. Pigo zote 9 Farao hakulegeza moyo, lakini pigo hili la 10 liligusa hata Farao. Ninajua kila mmoja wenu anaelewa jinsi ilivyo chungu kumpoteza mwanao, na haswa kumpoteza your firstborn, mwanao wa kwanza. Naye Mungu alijua hii ndio itayeyusha moyo wa Farao, Na Mungu akaruhusu pigo hili likatokee kwa wote ambao hawatakuwa na ulinzi kupitia damu ya mwana kondoo. Na Farao hakuwa na ulinzi kupitia damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo Wamisri wote hawakuchinja mwana kondoo, lakini Waisraeli walichinja mwana kondoo na wakapaka alama ya damu kwa miimo ya milango yao, na Biblia inasema wao waliepuka mauti kwa sababu ya alama ya damu. Leo ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu amemtoa mwanakondoo wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Na hii iligongana ikatokea wakati kama huu tunapoadhimisha Ijumaa Kuu. Taifa la Israeli ilikuwa ni siku yao pia ya Pasaka ya kukumbuka jinsi Mungu alivyowakomboa kutoka kwa utumwa wa Wamisri. Lakini nataka kukwambia ya kwamba kunao utumwa mwingine, utumwa wa Misri, na ni utumwa wa dhambi. Na siku ya leo mpendwa, tunapoadhimisha Pasaka, kumbuka Biblia inasema Yesu mwanakondoo wa Mungu azichukuae dhambi za wanadamu. Wewe na familia yako mnaweza mkamsherehekea huyu mwanakondoo wa Mungu anayezichukua dhambi za wanadamu. Ukimwamini huyu Yesu Kristo mpendwa, na uamini kifo chake. Leo tunakumbuka akiwa kaburini, akiwa amekufa kwa sababu ya dhambi zetu, alimwaga damu, akafa kifo cha aibu, akapata mateso mengi kwa sababu ya dhambi zetu, kwa maana hakuna ondoleo la dhambi pasipo kumwagika damu. Lakini ashukuriwe Mungu, Yesu alimwaga damu yake ili mimi na wewe tukaweze kupata msamaha wa dhambi. Leo mahali ulipo, tunapoiadhimisha hii Ijumaa Kuu, njia ya kuiadhimisha kwa njia inayompendeza Mungu ni wewe kuiamini damu ya mwanakondoo wa Mungu Yesu Kristo, kondoo ambaye hakuwa na dhambi, hakuwa na uamini hiyo damu ilimwagika kwa sababu ya ondoleo la dhambi zako. Na ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, hata kama kuna hofu nyingi, wasiwasi mwingi, may the blood of the only begotten Son of God, Jesus Christ, cover you and become your protection. Not only for sins, but even for all the other dangers, mateso mengine na hatari nyinginezo. Damu ya Yesu Kristo mwanakondoo wa Mungu ikufunike na ikulinde. Wakati malaika, wakati tauni inawapata wengine, wakati vifo, wakati maafa, hofu imewakumba wengi, ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba damu ya Yesu iwe ulinzi juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya jamii yako. Na siku ya leo unaweza pia ukaondolewa kwenye kifungo cha dhambi ambacho ni kifungo kibaya kuliko kile wana wa Israeli walikuwa katika Misri. Maana Yesu anataka akukomboe uwe huru siku ya leo. Mpendwa, ningetaka kuomba pamoja na wewe. Labda uko hapo siku ya leo na unasema, kwa hakika nahitaji hii damu ya mwanakondoo wa Mungu iweze kunisafisha, iweze kuleta ulinzi katika maisha yangu. Hebu rudia ombi hili nyuma yangu katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nimetambua ya kuwa Pasaka hii Yesu alikufa msalabani, akamwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu. Siku ya leo ninainua imani yangu, ninamtazama mwanakondoo wa Mungu azichukuae dhambi za wanadamu. Ninaamini kifo cha Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu, na ninapokea msamaha wa dhambi. Ninaokoka siku ya leo, ninamwamini Yesu, ninaondoka chini ya kifungo cha dhambi, ninapokea damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya nyumba yangu na juu ya watoto wangu. Nataka kuombea kila familia mahali walipo. Wakati huu mahali unaponitazama, kila mtu mahali unaponitazama, ninataka kukuombea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, ni wewe uliyeruhusu mapigo 9 katika Misri, lakini Farao akafanya moyo wake kuwa mgumu. Lakini pigo la 10 ambapo iligharimu vifo vya wazaliwa wa kwanza wote Misri, ililegeza moyo wa Farao. Mungu, tunanyenyekea mbele zako tukisema ya kwamba hakuna aliye kama wewe.
Bwana Yesu, tunaomba ya kwamba hata ukatuhurumie wakati huu kwa sababu ya janga la korona. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikalete ulinzi, ikalete uponyaji kutokana na korona katika jina la Yesu Kristo. Maana hii damu kama vile ilivyolegeza moyo wa Farao, ninaomba hii damu siku ya leo ikalegeze kila uzito wa korona, ikaondoe janga hili la korona. Jinsi ilivyo na nguvu ya kuondoa dhambi, korona si kitu mbele ya damu hii ya Yesu Kristo. Na kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba korona ikadhoofike nguvu zake katika Pasaka hii kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile Pasaka inaashiria upya, Pasaka iliashiria upya katika taifa la Israeli, ikawa ni upya wa maisha kwa wao kutoka utumwa wa Misri na kuwa huru kumwabudu Mungu katika nchi ya ahadi. Na kama vile pia leo inavyoashiria upya kutoka kifungo cha dhambi na upya wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, tukiwa tumesamehewa dhambi. Ninaomba Mungu wa Israeli pia Pasaka hii ikatangaze upya kwa hofu ambayo imekumba ulimwengu wote, hofu ya korona. Tunaomba upya, tunaomba mabadiliko kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu ikasafishe korona mahali popote virusi hivi vilivyo vikaondolewe kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kama vile hii damu inavyoondoa dhambi, iondoe korona, iondoe kansa, iondoe typhoid, iondoe malaria, iondoe kila udhaifu katika jina la Yesu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ikufunike wewe na watoto wako kutokana na kila uchawi na kila nguvu ya giza. Hii damu iliyo na nguvu, damu inenayo mema kuliko damu ya Habili, ikulinde, ikufunike katika Pasaka hii tunapokumbuka Bwana wetu aliyeteseka, aliyekufa kifo cha aibu msalabani. Leo kuwe na badiliko katika maisha yako kwa jina la Yesu. Kifo cha Yesu kilileta mabadiliko ulimwenguni, hata kikabadilisha historia, hata kalenda ikabadilika. Ninaomba vivyo hivyo leo, hofu ambayo imesonga ulimwengu wote, kifo tunachokikumbuka cha Yesu Kristo kikaleta suluhisho kwa janga hili. Baba, ninakuomba huruma zako ambazo ni mpya kila asubuhi zikawe juu ya ulimwengu, zikawe juu ya Kimana, zikawe juu ya Kajiado County, zikawe juu ya taifa la Kenya kwa jina la Yesu. Ninaombea kila mtazamaji wangu baraka na neema yako katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba na kuamini. Amen, amen. Basi siku ya kesho nitaendelesha hili somo la Pasaka. Karibu tena saa 10 ili tuweze kubarikiwa na neno la Mungu. Mungu akubariki. Tumia muda na jamii yako kujifunza kuhusu kifo cha Yesu na Pasaka ni nini, na Mungu amani akubariki. Mungu akutende mema. Amen. Shalom. Mungu awabariki.